Leo tumekuja hapa Dareda Kati kwa ajili ya kukabidhi mipira ambayo imetolewa na FIFA kwa kushirikiana na TFF. Wameamua kutoa mipira kwa halmashauri yetu. Zipo shule 4 ambazo kila shule itapata mpira 40 kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya watoto. Kwa hiyo leo tunatoa hapa na tutaacha mipira ya kanda Bashnet ambayo ni shule ya msingi Bashnet ambao watakuja waichukue hapa mipira yao 40, lakini mipira mingine 40 itakwenda shule ya msingi Migungani ambayo imebaki pale ofisini na shule ya msingi Gichameda ambayo imebaki pale ofisini. Lengo la TFF na FIFA ni kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya watoto. Kwa hiyo mipira hii inatolewa kwa shule hii. Shule hii itakuwa inatembelewa na viongozi wa TFF, wakati mwingine viongozi wa FIFA kwa ajili ya kuangalia mpira hii inatumikaje. Kwa hiyo walimu wa shule ya msingi Dareda Kati na wanafunzi mnatahadharishwa kuitumia hii mpira vizuri na kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wazuri ambao watatuwakilisha. Mheshimiwa Mkurugenzi, tumebahatika katika mkoa wetu walimu wawili wamekwenda course ambayo imeendeshwa na FIFA pale Dar es Salaam kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 13 mpaka tarehe 15. Tumepata mwalimu mmoja ambaye mwalimu Mnyoti, na leo ndo anafika kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo hao walimu wawili ndo wataendesha semina kwa walimu wa michezo mkoa mzima. Kwa hiyo halmashauri yetu tumebahatika kumpata huyo mwalimu, na nina imani kwamba tutamtumia vizuri kwa ajili ya kuendeleza michezo na atatoa maelezo zaidi kwa ajili ya kutumia hii mipira. Walimu tunatahadharishwa, kama umeona wengine wakati wanakabidhi wanasema kwamba mara nyingi vipindi vya michezo tumekuwa tukivitumia kwa shughuli nyingine, lakini tunaambiwa tutumie vipindi vya michezo kwa ajili ya michezo, ili imeonekana watoto wengi wapo wa vipaji lakini hatuwapati kwa sababu vipindi vile vya michezo tunavitumia katika shughuli nyingine. Na watoto, hii mipira sio kwamba tumetoa basi ukienda unarusha kila mahala, hapana. Tutakuwa tunapata maelekezo ya walimu kwa namna ya kutumia hii mipira, si ndio? Nina imani Mheshimiwa Mkurugenzi, mwaka jana tulipata wawakilishi ambao walienda, wasichana ambao walienda kwenye timu ya mkoa mpaka Tabora kutoka hapa na wavulana, na imani kwamba sasa tutapata wengi kwa mwaka, kuanzia mwaka huu na kuendelea kwa sababu tumepata vitendea kazi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuweka nguvu zaidi kwenye mipira ya miguu, na pia ameikumbuka wilaya yetu na shule yetu hii ya msingi Dareda Kati na shule nne katika wilaya yetu, Migungani, Bashneti pamoja na Gichameda. Mheshimiwa Mkurugenzi, hapa ipo tutagawa 40 kwa shule hii, lakini shule nyingine nne zitagawa mipira 40 40. Jumla tuna mipira 160 kwa ajili ya wilaya yetu. Watoto ni muendelee kujifunza kwenye michezo. Michezo inatusaidia kujenga nguvu, inatupa nguvu katika mwili, pia tunapata afya nzuri, tunachangamka na tunaweza kuweza kushiriki katika kazi zetu za masomo vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dareda Kati safi, mko imara? Hebu changamkeni nione kweli mko tayari kucheza. Nani alikuwa anaanzisha wimbo huu? Luka. Haya, kumbe mnaweza eh? Mimi nataka nihamishe nipeleke shule ambao wanaweza kucheza. Mnakubali? Mnakubali tuhamishe? Hapana. Mjui kucheza? Tunajua. Mnajua kucheza? Ndio. Haya basi.
Na mimi niungane na afisa elimu kwanza kumshukuru mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwekeza kwenye michezo, kwa sababu anatambua umuhimu wa michezo. Mtoto mwenye kipaji akianzia akiwa na miaka 30 sijui 40 huko, kipaji kinaonekana toka mtoto akiwa mdogo. Na sisi ili tuweze kuendeleza kipaji ulichonacho ni kwa kupitia hii michezo ndipo tutakapojua kwamba mtoto huyu ana kipaji fulani. Na tumeona kabisa michezo ni ajira. Michezo ni nini? Ajira. Mmeshashuhudia watu wanaajiriwa huko, watu wanacheza football mpaka kwenye michezo huko duniani. Watu wanacheza netball, watu wanakimbia riadha. Yote hiyo ni ajira, watu wanaajiriwa kwa kupitia michezo. Kwa sababu sio lazima uende ukafanye kazi sijui ya ualimu, udereva, ukurugenzi, sijui kazi gani, injinia, lakini kwa kupitia michezo unaweza ukapata ajira ambayo ina kipato kushinda hata watu wengine duniani. Tunaona kwenye mitandao kina Ronaldo sijui kina nani wana mahela kibao, anashinda hata afanyie nini, lakini yote wameyapata kwa kupitia michezo. Kwa hiyo ukijua umuhimu wa michezo na ukawekeza na wewe ukafanya jitihada, mtoto ukacheza vizuri, mwisho wa siku unaweza ukajikuta sio wewe ukaja wewe sasa kutusaidia hapa, unasema Dareda Kati leo kuna changamoto gani? Tunao watu kama hao na mifano halisi tunao hata ndani ya wilaya yetu. Kuna kiwanja kinatengenezwa kule Bashnet, kule Madunga, ni kupitia mwanamichezo ambaye alitoka kama nyie mlivyokuwa hivi. Saizi analeta kabisa fadhili, wanatengeneza kiwanja cha kisasa. Kwa hiyo kwa kupitia michezo tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tumewaletea mipira hii kuja kuwakabidhi, na maelekezo yatakuja kutolewa kwa walimu wa michezo jinsi gani ya kuitumia hii mipira ili ilete manufaa zaidi, kwa sababu hizi ni pesa zimetolewa kuleta mipira 160. Ukisema uende dukani ukanunue ni fedha nyingi sana, lakini wanapokuja kusaidia michezo na kuwekeza kwenye michezo, nyinyi mtakuwa mfano kupitia shule zetu 150 tulizonazo. Kwenu nyinyi mmechaguliwa, kwanza ni kituo kizuri ambacho mara nyingi hata michezo ya shule ile ya UMITASHUMTA tunaifanyaga hapa. Kwa hiyo kwa kuleta hapa ni shule ambayo nafikiri mliopanga hamjakosea kwamba hapa sasa ndio tupate wale wawakilishi. Tukienda kwenye timu zile kama ni za kuanzia kwenye kata, tarafa, wilaya mpaka na mkoa, lazima tuwaone watu wa Dareda Kati mmechomeza hapo kwenye hiyo timu, kwa sababu tayari mna mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo walimu wale ambao mnasimamia michezo, tuhakikishe watoto wanacheza. Kipindi cha michezo kiwe cha michezo kweli, sio kipindi cha michezo kwenda kufanya shughuli nyingine tofauti na michezo. Kwa hiyo watoto, mkipata fursa hiyo, onyesha kipaji chako. Nimesema fanya nini? Onyesha kipaji chako. Wangapi wana vipaji vya michezo? Onyesha mikono. Ha, shule nzima. Walimu, hatujaleta mipira ikae kabatini. Siku za michezo iende ikatumike. Kama ni mpira wa football, siku hizi hamna cha kusema sijui wavulana peke yao, hata watoto wa kike nao wanacheza. Wangapi wanajua football watoto wa kike? Tunaona wengi tu. Timu ngapi hapa? Mumu mnaweza mkafanya ligi ndani ya shule.
Hatimaye na sisi leo Dareda Kati tumepata mipira, tutaitumia vizuri. Nishukuru pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na FIFA kwa ajili ya kutukumbuka. Ni kuahidi tutaitumia mipira hii vizuri, na mwaka huu kwenye UMISETA naamini tutapata timu kubwa kutoka Dareda Kati. Niwashukuru sana wanafunzi, tuko pamoja. Ndio. Tutashiriki vizuri eh? Ndio. Hatutamwangusha mkurugenzi. Ndio.